Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na mechi ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo mechi hii itakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, moja kati ya mechi bora ambayo kwa sasa inasubiriwa katika hatua ya robo fainali michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo tumelishuhudia shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limetoka kuchezesha draw na Yanga Sports Club wameweza kudondokea katika anga za Mamelodi Sundowns, na Mamelodi Sundowns nao pia wameweza kuangukia katika anga za wananchi, ambapo ikumbukwe Yanga kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri sana katika bara hili la Afrika. Sasa kwa upande mwingine, watu wengi wanatamani kuifahamu Mamelodi Sundowns ni klabu ya aina gani? Je, Yanga atakwenda kukutana upinzani gani kutokea kwa Mamelodi Sundowns, miongoni mwa klabu bora ambayo kwa sasa inafanya vizuri katika bara hili la Afrika. Fahamu kwanza, klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ama Masandawana ni miongoni mwa klabu 10 bora kwa sasa barani Afrika, ambapo kwa mujibu wa ranking ambazo zimeweza kutolewa na CAF, Mamelodi Sundowns ni klabu namba 4 kwa ubora barani Afrika kwa sasa. Sasa kwa upande mwingine, watu wengi wanatamani kufahamu ubora wa klabu hii. Je, Yanga watakwenda kukutana na upinzani wa aina gani kutokea kwa Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini? Ngoja tukupe historia kidogo kuhusiana na klabu hii kongwe ya pale Afrika Kusini. Fahamu Mamelodi Sundowns ni klabu ambayo ilianzishwa mwaka 1970. Kwa sasa klabu hii ina umri wa miaka 54 tokea ianzishwe. Na klabu hii kwa upande mwingine wana majina yao ya utani kama Bafana by Style, Masandawana, Kobayelo, The Brazilians, kwa sababu ya lile soka ambalo wanalisakata pale Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ndio maana watu wamewapa jina la utani kama kikosi cha Brazil. Lakini kwa upande mwingine, fahamu kikosi hiki kwa sasa kinaongozwa na kocha mzawa kabisa pale Afrika ya Kusini, Rulani Mokwena, miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri sana barani Afrika. Nafahamu kwa upande mwingine Mamelodi Sundowns safari yao ya kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika imetokana na kutoa ubingwa wa ligi ya pale Afrika ya Kusini almaarufu kama DStv Premiership, ambapo msimu wa mwaka 2022 2023 waliweza kuibuka ma champions wa ligi hiyo, ndio maana wakaweza kuqualify kwenda kushiriki michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Nafahamu Masandawana ama Mamelodi Sundowns ni klabu ambayo katika nchi ya Afrika Kusini wamechukua makombe 16 ya ligi kuu ya pale nchini Afrika ya Kusini. Na kwa upande mwingine, kunako ligi ya mabingwa barani Afrika hawana historia nzuri sana, kwa sababu wao wamechukua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika mara moja tu, ambapo kombe hili walilitwaa mwaka 2016. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kipindi hiko kikosi kilikuwa chini ya kocha Pitso Mosimane. Kwa hiyo hawana historia kidogo ya kulitoa kombe hili la ligi ya mabingwa barani Afrika, wakilitoa mara moja tu. Lakini historia nyingine ambayo wameweza kuifanya mwaka 2023, klabu hii waliweza kutoa kombe la African Football League, kombe jipya ambalo limeanzishwa na CAF sambamba na FIFA. Kwa hiyo ndio mabingwa watetezi wa kombe hilo la African Football League. Lakini kunako ligi ya mabingwa barani Afrika wametoa ubingwa mara moja tu mwaka 2016. Nafahamu safari yao msimu kutokea hatua ya makundi kwenda hatua ya robo fainali, Mamelodi Sundowns ya Mama Sandawana walikuwa katika kundi A, ambapo kundi hili A lilikuwa likiundwa na wao wenyewe Mamelodi Sundowns, bila kuisahau TP Mazembe, Northbook kutokea Mauritania na Pyramids. Na Mamelodi Sundowns waliweza kufanikiwa kucheza mechi 6, kushinda mechi 4, kudraw mechi 1 na kupoteza mchezo mmoja. Mamelodi Sundowns wakifunga bao 7 na wao kuruhusu bao moja tu, wakiibuka nafasi ya kwanza wakiwa na alama 13, wakaweza kufuzu hatua ya robo finali. Ndiyo maana wamepangiwa Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania. Na kunako ligi kuu ya pale Afrika Kusini almaarufu kama DStv Premiership, basi kwa upande mwingine kwa sasa wa Mamelodi ndio vinara wakiwa wamecheza mechi 18, wameshinda mechi 14, wamedraw mechi 4, hawajapoteza mechi hata moja, wakiwa wamefunga mabao 33, wao wakiruhusu mabao 5, wakiwa na alama 46 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya pale nchini Afrika ya Kusini. Na anayemfuatia ni Orlando Pirates mwenye alama 33 huku akiwa amecheza mechi 20, akiwa idadi ya mechi nyingi kuliko hata za Mamelodi Sundowns ambaye ni kinara. Ukiangalia Orlando amecheza mechi 20, Sundowns amecheza mechi 18. Kwa hiyo tunaona mfano akishinda mechi zake hizi mbili atakuwa amefikisha pointi 52 na kuweza kuwazidi pointi 19 anayefikia katika nafasi ya pili. Kwa hiyo ukiangalia Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa klabu ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana katika ligi kuu ya pale nchini Afrika ya Kusini. Na kwa upande mwingine historia inaonyesha Yanga Sports Club na Mamelodi Sundowns wamewahi kukutana mwaka 2001 katika nafasi ya kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo mechi ya kwanza kwa Mkapa walitoa sare ya goli 3-3, lakini mechi ya marejeano pale Afrika ya Kusini Yanga alifungwa bao 3-2. Kwa hiyo ukiangalia wamekutana mara mbili, sare ikiwa ni mchezo mmoja na Mamelodi Sundowns akishinda mchezo mmoja. Lakini Yanga sasa ni Yanga ya moto, Mamelodi ya sasa ni Mamelodi ya moto. Kwa hiyo ni mechi ambayo kwa upande mwingine kila mtu anasubiria kuona nini ambacho kitakwenda kujiri katika mchezo huu kutokana na ubora ambao wameonyesha Yanga wakiwa ni mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania kwenda kukutana na mabingwa wa pale nchini Afrika ya Kusini na mabingwa wa kombe lile la African Football League. Na ikumbukwe Yanga kwa sasa kwa upande mwingine wao wamefuzu hatua ya robo finali michuano mikubwa mara baada ya kumaliza nafasi ya pili katika kundi lenye vigogo kama CR Belouizdad na Al Ahly. Kwa hiyo Yanga tayari wanazijua mechi hizi ngumu za ligi ya mabingwa barani Afrika. Bwana, kama ni mdau wa michezo, mara baada ya kukupa historia fupi kuhusiana na Mamelodi Sundowns Masandawana, kwa upande wako, je, unaiona Yanga ikienda kufurukuta mbele ya klabu hii? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia maoni yako. Na ikumbukwe mechi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya Mamelodi Sundowns ya Yanga Sports Club inatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mechi hii Young Africans ndiye ambaye atakwenda kuwa mwenyeji katika mchezo huu, ambapo mechi ya kwanza inatarajiwa kuchezwa kati ya tarehe 29 ama tarehe 30 siku ya Ijumaa ama siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi March. Na kwa upande mwingine tunashuhudia mechi itapigwa katika dimba la Mkapa, na Yanga akimaliza mechi hiyo basi moja kwa moja atalazimika kusafiri kutokea nchini Tanzania kwenda Afrika Kusini, na tarehe 5 ama tarehe 6 inategemea na Mamelodi wao watapanga tarehe ngapi kati ya 5 na 6 kati ya siku ya Ijumaa ama Jumamosi. Basi Yanga Sports Club pale Afrika Kusini watakwenda kucheza mechi yao ya mzunguko wa pili. Kama matokeo yatakuwa mazuri kwa Yanga, basi kwa upande mwingine moja kwa moja watatinga hatua ya nusu fainali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu tena kwa kishindo kwa kuiondosha timu ngumu Mamelodi Sundowns Masandawana the Brazilian, miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri sana pale Afrika ya Kusini.